Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema serikali haitaruhusu wanafunzi wa kidato cha pili kurudia mitihani ya taifa zaidi ya mara moja katika mfumo rasmi endapo watashindwa kufaulu mitihani yao, na badala yake wataendelea na elimu hiyo nje ya mfumo rasmi.
Kwa hivyo tunasema kwa nini utaratibu huu mpya? Kwa nini utaratibu huu mpya? Kwa sababu sasa katika kipindi hiki cha miaka 5 tumeadhimia kwa nia moja, kwa nia thabiti kuhakikisha kwamba tunaboresha ubora wa elimu katika nchi yetu, ngazi ya shule za msingi na ngazi ya shule za sekondari kwa mahususi, lakini kwa ngazi zote kwa ujumla.
Aidha, Dr. Kawambwa amewataka walezi, wazazi na walimu kuhakikisha wanaandaa wanafunzi vyema ili kuepukana na udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kuzingatia taratibu na sheria za uendeshaji wa mitihani.
Kwa kadhia kama hiyo ni kwamba lazima tuelewe kuwa sio vijana wote wana uwezo mmoja, na hii ni asilimia chache sana, hawafikii hata hiyo asilimia 1 tuliowapata 2400. Na hawa kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba hata uingiaji wao wa hizo shule, nyinyi wazazi mmehusika. Nimewatolea mfano naibu waziri, nimemwambia na naibu waziri anazunguka kule, tunazungumza.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.